Malizia, wanaosema mme wako kipenzi chako ni kibenteni.
Kibenteni haoi. Kibenteni ni ganda la ndizi, kazi yake kuteleza. Mwanaume akifikia kuoa ujue ni shababi anaoa. Umenielewa eh? Ukiona mwanaume anaoa, huyo ni shababi, ni mwanaume anaoa. Mwanaume sio wallet, mwanaume sio suruali, na mwanaume sio mashine. Tumeelewana vizuri? Ukipata mwanaume ambaye anakuelewa wewe mapungufu yako zaidi kuliko mazuri yako, umepata mume. Ukipata mwanamke, tena mimi naamini kabisa mapungufu yangu mimi ni mengi kwa mume wangu kuliko yeye kwangu. Nakwambia ukweli, lakini amenielewa. Mimi kanikuta leo sina tabaskeli. Kwa hiyo huyo kibenteni kaja kwangu anafuata nini? Kazi zenyewe zile nalipwa sio 500,000, sijui laki ngapi, kwa sababu ya upole wangu, huruma yangu, nasaidia wenzangu. Kanikuta niko hivyo. Kwa hiyo kafuata nini mimi kwangu? Lakini tu ni mwanaume ambaye mimi ni mke wa maisha yake. Tulikutana miaka 10 iliyopita. Lakini bado alikuwa leo hana ndevu. Kwa hiyo leo alipoota ndevu kidogo. Mwenzangu saizi namba kibenteni pale mwanzo singeshtakiwa ningeambiwa na mbaka.
Wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya udumu kwenye ndoa alafu bado ufanye maigizo ambayo watu wengi wanafikiri unaweza ukafanya alafu ukawa unafanya mambo ambayo sio mazuri?
Mi pia nafikiri ama kwa upande wangu ni umri wangu tayari umeniruhusu. Unajua wakati mwingine hivi vitu sio tu vya kukurupukia. Kusema tu ndoa niolewe kwa sababu mimi ni msichana tayari nimekuwa msichana niolewe. Ndoa inahitaji ukomavu wa akili. Ndoa inahitaji subira. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji amani. Na pia ndoa inahitaji mke yule ambaye Mungu atakupa au mume yule Mungu utamuomba atakupa. Sio tu mtakutana mtaweza kuoana, hamtaweza kuishi. Kikubwa kuliko yote ni kuvumiliana mapungufu ya kila mmoja kwa mwenziwe. Kuvumiliana mapungufu kila mmoja kwa mwenziwe. Nikimaanisha kila mmoja na mapungufu yake. Pengine anaweza asiwe mabaya, madogo, na hayo ndio mabaya zaidi. Ukisema mie siwezi, sitaki, utachagua kila mtu, mwisho wa siku utabaki peke yako. Hata mwenyewe utajiogopa, utajibagua. Kwa kifupi, muda wangu mimi umeniruhusu. Kwa hiyo pia naitaka kuangalia ndoa, angalie na umri pia, umri wake. Pia kwa sisi wanawake sana. So sisi wamama saa nyingine tunajuaga wenye maamuzi yetu tukiamua. Baadhi yetu mtu anaamua tu, ameamua hivyo, ni amelala ameamka, sitaki, sitaki, imeisha. Tunajijua. Lakini tujaribu kuangalia umri kama unakuruhusu, kwa sababu kuachana ni kitu cha kawaida pia. Sio kwamba ni ajabu au hakijawahi kutokea hata enzi hizo. Watu waliachana, walioana wakaachana. Lakini je, unaangalia hii ni kweli sababu ambayo inanifanya mimi nitoke kwenye ndoa yangu? Si umenielewa? Na ukiamua kuingia kwenye ndoa, hakikisha umeingia kweli. So unaingia kwenye ndoa, simu yako yako. Hiyo sio ndoa, brother.